Yesu asifiwe. Shalom. Hebu tuanze hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninamshukuru Mungu.
Ngoja wao ambao wanatuangalia kwa njia ya TV, nasikia kusema hivi, kuna TV, tunaenda kwenye TV muda si mrefu, tunaenda kwenye television, tutaenda kuonekana kwenye television muda si mrefu. Karabash.
Mimi ninamshukuru Mungu sana.
Aha.
Kwa mara ya kwanza nimekuja hapa.
Kuna watu wanakuangalia kwenye TV. Aha.
Kwa mara ya kwanza nimekuja hapa nimeelekezwa na mama mmoja tu.
Na mama moja yuko hapa.
Hayuko hapa.
Aha.
Mwanzoni nilikuwa siamini sana yani ibada ya kinabii.
Oh.
Lakini nilipokuja kwa mara ya kwanza nabii aliniona.
Aha.
Akasema kuna mama mmoja, kuna mtu anaumwa na kichwa sana. Bila hajameza dawa hawezi kulala. Nikawa nimedondoka, nikaombewa.
Aha.
Kuanzia siku ile nikaanza kuhudhuria.
Ukaanza kuhudhuria huko.
Nikaanza kuhudhuria huku.
Ndio.
Wiki ya tatu akanitolea unabii akasema kuna mtu anapita kwenye mapito sana.
Aha.
Mungu amesema anaenda kumpa mtaji.
Aha.
Nikaletewa maiki kule, akasema mama, kuna mtu Mungu anaenda kukuunganishia, kukuunganisha na
Kwa hiyo nilikupoint kabisa kule. Ulikuwa wapi? Ulikuwa umekaa maeneo gani?
nilikuwa nimekaa pale katikati.
Safu namba B.
Ndio.
Ndio eh? Safu namba B eh? Kwa hiyo ulikuwa huko katikati, nikasema ni yule mama mpelekeni yule. Kwa hiyo sio unabii tu wa kutamka. Ilikuwa kabisa kulenga kwamba ni wewe.
Hapana.
Ehe, ukaletewa mic.
Nikaletewa maiki.
Ehe.
Kasema Mungu ameona kilio chako, Mungu anaenda kukuunganisha na mtu, ataenda kukupa hela ya biashara hata kama ni ya riba, lakini ni mtu ambaye ana hela, inawezekana asikuchaji hata riba.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio, basi anakumbuka vizuri.
Nimekaa nikaenda nikamweleza mtoto wangu wa kike.
Ehe. Ukamwambiaje mtoto wako wa kike?
Nikamwambia nabii ametolea ushuhuda, amesema kwamba kuna mtu ambaye
Eh. Unajua ushuhuda maana yake unabii eh? Kwa lugha ya Kipentekoste zamani wanaogopa kusema unabii, maana kusema unabii wanasema ni shetani. Yaani wao walibadilisha ya Mungu ikawa ya shetani, ya kule wakaleta kwa Mungu. Aha.
amesema kwamba kuna mtu atanipa hela ya biashara.
Aha.
Huyo mtoto wangu alikuwa amesoma diploma, lakini nikakosa hela ya kuendelea degree mwaka huu.
Aha.
Akawa ameahirisha mwaka.
Aha.
Nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili niko mjini, nilikuwa nafanyaga biashara ya kuuza nguo, lakini kiukweli nilikuwa sina mtaji.
Ndio.
Napewa nguo nikauze, alafu Jumanne, alafu Jumatatu nipeleke hela.
Eh.
Nikiwa mjini akanipigia simu, akaniambia mama, ule mtumishi wako ni wa ukweli.
Eh. Eh.
Nikamwambia kwa nini?
Nani amekupigia simu?
Mtoto wangu yuko nyumbani.
Akakwambia mama, halo.
Akaniambia ule mtumishi wako ni wa ukweli.
Ni wa ukweli.
Nikamwambia kwa nini?
Ehe.
Akasema ule unabii umetimia.
Ehe.
Lakini umetimia lakini kwa kupitia mimi.
Ndio.
Kuna kijana tumesoma naye chuo na tulikuwa wote ni viongozi wa dini.
Eh. Eh.
Nashangaa mimi nimelala leo mchana akanipigia simu akaniambia eti uko wapi?
Ehe.
Nikamwambia niko nyumbani.
Ehe.
Akamwambia hivi mtu akiwa na hela milioni 1 anaweza kufanya biashara gani?
Ehe.
Akaanza tu kumuelezea biashara nyingi nyingi.
Ehe.
Akamwambia baadaye, akamwambia hivi nikikupa milioni 1 utafanya biashara gani?
Eh. Ehe.
Akamwambia ngoja kwanza nitakujibu.
Ehe.
Ndio sasa akanipigia simu.
Unapata mtaji kwa jina la Yesu. Naachilia pesa, pesa, pesa. Naachilia pesa, pesa, pesa. Kwa jina la Yesu. Napokea. Utaenda kupigwa simu hata na rafiki yako ambao ukitegemea na hela atakutumia hela kwa jina la Yesu. Yes. Aha.
Akaniambia sasa mama tufanye, tuchukue hiyo hela. Nikamwambia tuchukue hiyo hela kwa sababu mtumishi amesema.
Eh. Ndio.
Akaniambia lakini Mimi naogopa kupokea hela yote, tutafanya biashara gani ya hela ya milioni 1? Nikawa namshauri tupokee. Akasema ngoja kwanza tuchukue 500,000 alafu tuangalie, maana hiyo hela ni ya kwetu tu. Tufanye biashara tuone.
Ana uhakika kwamba imekaa hapo hela, lakini hapo nakemea hiyo roho ya hofu katika jina la Yesu.
Kiukweli yule kaka amempigia simu, ameenda benki, amempa keshi 500,000.
Mungu wa mahali hapa anajibu we, Mungu wa mahali hapa anajibu we.
Mungu wa mahali hapa anajibu. Mungu wa mahali hapa anajibu.
Na kuanzia kuhusu ugonjwa, nilikuwa ni kila wiki najitibu, mara pressure, mara vidonda vya tumbo, mara naumwa masikio. Lakini nawahakikishia watu wa Mungu, kwanza nimekanyaga mahali hapa sijagusa dawa ya pressure.
Umetupa madawa yao na wewe ukatupa madoido yao kwa jina la Yesu.
Yes, Daddy. In Jesus' name.
Wewe umeanza kuja hapa muda gani sasa?
Nina kama mwezi na nusu sasa hivi.
Kama mwezi na nusu. Umeanza kushine, mambo yanaenda vizuri, pesa inaanza kuingia mpaka unasema hebu acha kwanza hiyo. Unajua kuna mwingine mate amemdondoka pale anasema Mungu wangu, mimi ningepokea yote jamani. Yaani wewe unaposema ikaekae kwanza, maana ni ya kwetu tu, tuingize hii hapa kwenye mtaji kuongeza ile ikaa. Yaani mwingine anasema woi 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 woi. Woi woi woi. Ehe.
Na kuhusu kubiashara, jamani, hadi acheni madhabahu ya hapa yanajibu.
Jamani.
Yaani ukienda kwa wateja, mteja anataka mzigo wangu.
Hey.
Anakuambia hii nguo ni ya kwako. Yaani nauza sio kawaida yani.
Unauza vitu sasa hivi?
Yaani nauza mpaka zinamshangaa Mungu.
Yeah.
Hawajasikia. Hebu waambie tena kuhusu mzigo.
Yaani nauza biashara, nauza sasa hivi nguo mpaka na yaani inatoka mpaka namshangaa Mungu.
Yaani biashara yako inatoka inatoka inatoka.
Nikakumbuka mtumishi siku moja alisema kwamba lazima tuwe na akiba. Alisema watu wa Mungu lazima tuwe na akiba.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa unaenda unazunguka, unaenda nyumbani hata una 10,000.
Oh.
Lakini sasa hivi kwa kweli ninamshukuru Mungu nauza.
Unauza.
Yaani
Unapata ya kula, unapata ya kuweka kaakiba hapo.
watu wakisema biashara ni mbaya, nawaambia biashara ni nzuri kwa
Jesus is my boss.
Utaenda kuuza mpaka washangae. Yaani watashangaa wateja wanaingia mpaka mtu anasimama pale anafanya. Yaani anasimama kama anachungulia kama kamwizi. Hata anaingia wa kwanza, wa pili, wa tatu anaingia tena. Naona unaenda kushangaza, naona unaenda kushangaza. Unaenda kushangaza kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Na hapo nilipo nimemleta dada yangu naye anaumwa, naye ana pressure.
Habari ya pressure hiyo itapona. Baadaye majina tutachambua katika ulimwengu wa roho. Majina yanayosoma pressure tutayabadilisha, haina shida. Aha, kwa hiyo baraka ndio tunasikilizia. Umemaliza?
Nimeleta mifuko miwili ya simenti.
Huyu amebarikiwa eti huyu mdada eti. Chukua upako mwingine.
I receive.
Chukua upako mwingine.
I receive.
Amen, napokea.
Huyu anafanikiwa alafu hali mwenyewe. Najua kuna mwingine alifanikiwa anasema haleluya Yesu.
Asante sana.
Sasa huyu anasema nimekuja, ametoa ushuhuda na alikuja na sadaka.
Yes, Daddy.
Mifuko yako iko wapi?
Hii hapa.
Ndio hii hapa mwanangu. Hey, Yeremia. Naona sasa kwa hiyo maana yake huyu ataenda kuongezeka tena, kuongezeka tena, kuongezeka tena. Kwa sababu ndio kanuni, yuko kwenye mstari.
Napokea. Napokea kwa jina la Yesu.
Safi mwanangu. Ehe, waambie sasa.
Msimwache Mungu wa mahali hapa. Mungu wa mahali hapa anajibu kwa
Na wewe ulikuwaga uamini manabii.
Nilikuwa siamini, hata mtoto wangu alipokuwa chuoni alisema nimeenda kwa mtumishi mmoja nikamwambia achana nao usiende tena.
Achana na hiyo kitu. Wewe kaa tu huko kwenye dini yako.
Nikamwambia usiende tena yani. Lakini Mungu wa mahali hapa ni madhabahu ya ukweli, madhabahu yanaojibu.
Inajibu madhabahu ya ukweli Hebu Geukie madhabahu.
Madhabahu ya ukweli.
Mwambie wewe madhabahu wewe ni ukweli wewe.
Wewe madhabahu ni ya ukweli wewe.
Barikiwe sana.
Amina.
Kabarikiwe zaidi tena.
Amina.
In Jesus name.
Yesterday.
Huyu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Jumapili ya leo ilikuwa sijui itakuwa ni kama ya tatu.
Jumapili ya leo ni ya tatu kwako.
Ndio.
Aha.
Sio kwa ajili ya kuhudhuria.
Yeah.
Nabii alisema kwamba watu ambao hawana akiba wakafanikiwa wawe na akiba.
Yeah.
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli, ilikuwa mpaka mtu akiomba hela ya pipi na kosa, shilingi 50 na kosa.
Oh.
Lakini Mungu kanifungua na wateja wa kusuka mpaka wengine ninawakataa na akiba. Mtoto wangu hata akisema anataka kitu gani na uwezo wa kumpa.
Unaenda tu kwa sababu kuna akiba una Haya pesa tukufu. Mungu wa mahali hapa anajibu wewe. Mungu wa mahali hapa anajibu. Oh jamani, mikono. Mikono sasa imechoka.
Mikono kwa kweli mtumishi umeibariki, nashukuru.
Oh my God. Oh my God.
Oh my God.
Yaani maana yake yeye anafanya kazi ya kutengeneza nywele. Sasa yani bomba limetolewa koki. Yaani ni hivi.
Yaani ninasuka mpaka saa 6 usiku.
Mpaka unasuka mpaka saa 6 usiku.
Mpaka saa 6 usiku. Ndio.
Ah, inabidi unigaie hela, inabidi unigaie hela. Kwa hiyo sasa unajisikia fresh.
Yaani najisikia vizuri. Sadaka yangu Mungu anajua naiandaaje.
Yeah. Andaa mwanangu, hakuna shida.
Amen.
Wow. Yaani mtoto wa watu ameridhika, anasema sasa hapa kwa sababu ana katiba yake hapo. Yaani ndio maana ukienda unataka kwa kutengeneza nywele anakuambia wewe njoo kesho kutwa. Sio ile sasa ya njaa njaa. Ya kwamba hata ukimwambia mimi na 500, wewe kimbia jamani njoo. Anaweza hata kupangia bei. Njoo na shilingi kadhaa, saa fulani nitakusuka. Nywele yako itakaa sawa sawa. Huyu hapa mwingine.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Mimi hapa nilikuwa nimekuja hapa na kama mwezi.
Mwezi sasa. Ndio.
Lakini ilipopita mwezi nilikuwa nakuja kwa kudonoa donoa.
Aha.
Lakini nimeshangaa tangu nifike mwezi huu hapa, ilikuwa Jumapili ya kwanza nikashangaa navutiwa kuendelea kusali hapa. Lakini nilikuwa na matatizo, babangu alikuwa ameondoka nyumbani, hajaaga wala nini wala simu haipatikani.
Aha.
Lakini ile Jumapili mtumishi alisema alitoa unabii kwa yule kaka pale, yule pale.
Kaka ipi? Hebu simama kaka. Kaka huyu. Aha.
Ulisema kwamba atapata mwenyewe na watu watatu.
Na watu ndio. Ehe.
Na
Na watu watatu nikawasimamisha watu watatu hapa. Ehe.
moyoni mwangu nasema Mungu leo usinipite. Yaani nilikuwa nasema Mungu wa namba 7 asinipite leo kabisa.
Ehe.
Nikashangaa ukanipointi na mimi na mdada fulani hivi na mkaka tena.
Ehe. Ehe.
Tukawa tumesimama hapa, nikasema babangu atarudi, maana tulihangaika kwa watumishi walikuwa wanahangaika, lakini mimi nilikuwa nang'ang'ania hapa hapa.
Ehe.
Najua papa majibu yangu yatajibu.
Baba alipotea, alipotoweka tu ghafla.
Alipotea, aliondoka, alafu hatupigii simu, yani hatujui alipo kabisa. Yaani waganga wakawa wanasema amekufa.
Waganga wa kienyeji, kuna mtu niliona ni mama alienda kwa mganga. Nani alienda kwa mganga?
Walikuwa wanapiga simu ndugu huko, lakini mimi nilikuwa sitaki. Mimi nang'ang'ania papa.
Nani alienda kwa mganga kuulizia?
Babangu mkubwa.
Baba mkubwa. Mganga akasema
Anaona giza.
giza, haoni kitu.
Ndio. Ndio.
Naona waganga hawaoni vizuri eh. Tena waganga wote mkaone giza siku zote za maisha yenu katika jina la Yesu. Unaenda kwa kitu limefunga macho hivi. Alafu eti umefungua unamwambia hebu nionyeshe shetani wangu. Na wakati lenyewe alioni.
Wakawa wananikejeli mimi kwa sababu nilikuwa naamini hapa hapa.
Unakuja huku. Aha.
Kwa hiyo walikuwa hawaamini kama Mungu wa namba 7 anajibu.
Oh.
Oh.
Aha.
Jumapili jioni nilikuwa nataka kuondoka ile ile Jumapili, nataka kuondoka.
Aha. Siku ile Jumapili.
Nikasema kwani baba alitumiwa message Akasema unione. Kwa nini mimi nisiende? Lakini japokuwa wao walikataa. Nikawa nimefika kwa baba, niliingia nikakuelezea, ukaniambia atapiga simu.
Ndio.
Kweli yani sijui niseme, yani Mungu
Oh. Uwe. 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 Anajibu. Lia kidogo kwenye mic.
Oh, oh,
Lia kidogo kwenye mic.
oh, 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 oh,
Oh, analia eti. Jamani. Oh, oh, oh,
oh, oh, oh, oh.
Jamani, mtoto analia. Upako kumbe unachokonoaga mpaka kule, mpaka anapiga simu. Kwa hiyo ulipotoka hapa
nimefika nyumbani, bibi yangu akaniambia baba yangu amepiga simu.
Nani alikuwepo siku hiyo? Ulikuwepo? Ulikuwepo? Kwa hiyo kumbe anasema ukweli. Kwa hiyo ulikuwa kati ya wale ambao niliwaita wanne hapa. Nikasema wewe ndio ulikuwa na shida babako hafahamiki aliko.
Ndio.
Na wewe na wale wengine ambao walikuwa na shida ile ile, hiyo ndio ishara kwamba umejibiwa. Kila kitu chako kiko katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu chako kiko katika jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Tayari hiyo, tayari, tayari. Aha, bibi anakuambiaje?
Bibi yangu akaniambia baba yangu amepiga simu kwa babu yangu. Nilishangaa sana. Niliwaambia kweli Mungu wa namba 7 anajibu.
Oh. Oh.
Na leo nimefika na mama zangu wadogo
Mama njoo, mama njoo wadogo, mama njoo wadogo dogo, njoo mama mdogo hapa. Mama mdogo hebu njoo hapa mwanangu, njoo. Njoo tu hivyo hivyo.
na yule pale.
Yuko wapi mwingine? Njoo. Oh yoyo.
Oyoyo.
Nakumbuka usiku nilipigiwa simu, walikuwa watu wanasema wananishukuru, wengine wanalia. Walikuwa wako wapi wale? Ndio hawa.
Ndio.
Au nani alikuwa huyo mwingine?
Na bibi yangu.
Kuna mama alikuwa analia, mama wewe jamani, nakuja nakuja. Yule mama hajaja leo.
Amesema atafika Jumapili ijayo.
Jumapili jana atakuja. Alikuwa walinipigia simu kweli. Njoo mama mdogo. Hebu ni kweli anachosema huyu mtoto?
Ndio.
Nini kimejiri huko?
Babake alipotea tangu tarehe 5. Sasa tukawa tunazunguka kwenye maombi, ndugu zake babake wakawa wanazunguka kwa waganga.
Ndio.
Sasa tumepeleka picha sehemu fulani kwa mtumishi, mtumishi akatuambia atatujibu.
Ndio.
Lakini alipoendelea kuhudhuria hapa na yule dadangu pale asiona, wakaja siku hiyo Jumapili usiku tumekaa. Babake akawa amepiga simu kwa baba. Akaambia, Kiti wazima? Baba akasema wazima. Uko wapi? Akasema mimi niko Tanga. Huyu ndo akafika. Akasema mtumishi alisema babangu atapiga simu.
Leo
Mama akasema ameshapiga.
Ameshapiga.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ile ilikuwa amsha zile.
Ndio.
Kwa sababu na amsha ilitokea mara wana Mungu akubariki sana. Safi sana. Kwa hiyo mlifurahi wote. Hebu mpe huyu shangazi aseme.
Tulifurahi sana na atakuja dadangu kutoa shukrani Jumapili.
Atakuja kutoa shukrani Jumapili.
Ndio.
Kumbe alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo walikuwa watu wanakimbia kimbia mpaka kwa mganga, watumishi.
Sana, yani tulichanganyikiwa sana.
Oh.
Maanake aliondoka, sasa taarifa ikawa inakuja tofauti tofauti, mara ametekwa, akaenda kuuawa.
Maana kufa.
Sasa ikawa inatuchanganya. Ndo tukaamua tuje.
Ndio. Kwa hiyo nyinyi mpogo hapa
Sisi tunakuja huku mara kwa mara.
mara kwa mara. Safi sana. Hebu wapungie hawa jamaa hivi. Waambie hapa ndio kuna majibu yako. Mwambie kabisa.
Hapa ndo kuna majibu yenu.
Haya, nenda. Tayari wamemaliza hao. Hao watatu tayari.
Amen.
Nendeni kama mnalia hapo kidogo sawa.
Bwana asifiwe. Shalom watumishi wa Mungu.
Shalom, shalom.
Yaani mimi tangu nimeokoka kwa kweli, yaani nashangaa sana, yaani nashindwa hata kuongea. Kwa sababu sisi tuko 9 na mimi kama nilivyosemaga nilitolewa unabii hapa na mtumishi wa Mungu na nikapona na nikaendelea na huduma.
Mko 9 kwenu.
Tupo 9.
Okay.
Mimi ni mtoto wa 8 kwetu.
Sawa.
Kakaangu wa pili amefariki, alifariki tu juzi.
Waache hao, waache hao.
Sasa mama ananitegemea uwaga mimi sana sana.
Ndio.
Maana Yaani uwezo sana sana ulikuwa ni mgumu kidogo.
Hawana. Ndio.
Sasa juzi nilipookoka dada yangu akaniambia, umeokoka utaweza wokovu?
Hivi wokovu ni mgumu jamani.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia wewe kuna mtu anayekusaidia. Sasa sitabidi umwache. Nikamwambia mimi tangu nilipoenda kwa nabii namba 7 huyo mtu nimemwacha ambaye alikuwa ananisaidia, sasa hivi nataka Yesu anisaidie.
Sawa sawa.
Lakini namshangaa Mungu kwa sababu sasa hivi ndio ninazidi kuwatumikia ndugu zangu na ninawasaidia, ndio wanakimbilia kwangu.
Yaani ndugu zako sasa wanakuja hapo kwako.
Ndio wanakuja. Sasa juzi shule ilifungwa, nikasema ngoja niwafanyie watoto wangu tohara. Nikawafanyia, lakini nilikuwa na hiyo 100,000 niliyoenda kuwafanyia tohara. Sasa nikaja Jumapili hapa nikasema sasa nitawalisha nini na wako ndani, Jumamosi ndio niwafanyia tohara. Nikarudi nyumbani.
Unajua tohara eh?
Mamangu akaniambia mbona umekurupuka ukawafanyia. Mamangu akaniambia mbona umekurupuka, hauna hata hela na hujapokea bado mshahara, kwa nini umefanya hivi?
Twende. Ongea. Waongee onyesha watu.
Basi mama akaniambia mbona umekurupuka, umefanya tohara sasa hivi na hauna hela. Nikamwambia Mungu wa namba 7 atanipa hela ya kuwalisha watoto. Ilikuwa siku ya Jumapili nikaja nikaabudu hapa. Nilipomaliza kuabudu hapa nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nilikuwa na shilingi 5,000. Nikanunua nyama nikawapikia watoto wangu. Nilipomaliza kuwapikia nyama na ikafika saa 11.
Ndio.
Nilipofika saa 11 nikasema mama, kesho mimi naenda kuchukua hela. Akaniambia wapi? Nikamwambia kwa imani tuliopewa na tuliambiwa kwamba tutanyang'anya hela kutoka kwa watu ambaye hawawezi kuzitumia, hawana nguvu kushinda sisi. Basi nikatoka siku ya Jumatatu asubuhi nikamwambia mama, hamna chakula, nendeni kachume mboga bustanini mpike leo. Wakaenda kuchuma mboga. Saa 6 nikaingia kazini. Sasa nilipoingia kazini mimi huwaga nafanyia kule chuo cha misitu, niko maeneo ya Some.
Ndio. Huku juu.
Ndio. Niko maeneo ya Some pale uuzaji wa mbao. Nimefika tu hivyo watu, Poti umekuja leo? Huyu akani, kuna mwingine, kuna mbaba mmoja tajiri hapo Ngaramtoni akanipa 30,000.
Hey.
Mwingine akanipa shilingi 20,000. Nikakaa, yule mama anahusika pale akaniambia, na leo umefanya kazi nzuri sana. Umesimamia wajaniibia mzigo wangu. Akanipa 30,000 tena.
Mbona unapewa tu hela sasa na wewe? Hey!
Kumbe
Yaani na ulienda kabisa kwamba naenda kuchukua hela.
naenda kuchukua hela kutoka kwa watu, tuliambiwa tutanyang'anya hela kwa watu.
Mtachukua hela kwa watu.
Tutachukua hela kwa watu. Basi nikaenda, yani nimekusanya hela, nimepewa hela naweka mfukoni kwenye kombati yangu. Nimekuja kwa hesabu zilikuwa 105,000.
Na alikuwa na 5,000 na uliondoka na elfu ngapi?
Na 5,000.
5.
Sikuondoka nayo, niliacha walishakula nani Jumapili.
Uliwaachia 5,000.
Jumapili, lakini Jumatatu walikuwa hawajala bado.
Oh.
Basi nikatoka na 105,000 nikaenda kamwambia mama, nimekuja na hela. Akaniambia umeenda kukopa ofisini? Nikamwambia hapana, nimeenda kuchukua zile hela mtumishi wa Mungu aliyosema kwamba
Kumbe kuna watu wajanja, ukiwaambia neno wanalishikilia. Na umeona huyo dada alivyo mjanja huyo.
Basi nilipomuonyesha mama, mama akasema mimi nimeokoka siku nyingi, lakini mbona sina imani kama ya kwako?
Wewe uliotoka juzi juzi
Mimi juzi nimeokoka hapa.
Hapa wewe ni mtoto namba 7.
Ndio. Ndio.
My God, bas. Kumbe nimegundua kitu kingine. Wale wa namba 7 wale.
Basi nikarudi, mama akaniambia kwa kweli hiyo imani uliyoko nayo sijawahi kuiona, una imani sana. Nikatoka nikanunua kila kitu cha watoto wangu, nikaitwa ofisini, nikaenda nikapewa tena 30,000.
Siku ya Jumanne nikapewa 30,000. Nilipopewa 30,000 nikarudi, nikamwambia mama, sasa nauli yako kisha wauguza watoto wangu, urudi kwa Mrombo.
Hii hapa hela.
Nikampa hiyo 30,000.
Yeah.
Wewe jirani yako macho mwambie shauri yako eh.
Shauri yako.
Unaona huyu dada ana imani kali eh? Anachukua mpaka hapo akipita tu hapo. Lo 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 lo. Unaambia dada simama. Mnasikia nikupe 30,000. Na anajua kwa sababu yeye anasema anachukua za watu. Kwa hiyo ukisema na 30,000 anasema ah, karibu. Aulize kwamba huyu ni Freemason, yeye anajua ni upako. Karibu. Anaambia niko forest, chuo cha misitu, ninaruka ruka. Mwingine anambia dada, nasikia unaimba imba hapo. Hebu njoo, hebu njoo. Nasikia nikupe 50,000 hapa. Asemi ni Freemason. Nasema karibu. Amekusanya hela yake mpaka siku ya pili anakusanya tu pesa.
Sasa nilipoenda Jumanne ofisini, kitu cha kumshangaza Mungu kikubwa. Nilifika Jumanne nikaambiwa kwamba kuna watu watakaohitajika kupunguzwa, maana majina yanapelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya watu watakaoajiriwa. Nikasema mimi nitakuwa wa kwanza kubaki kwa sababu namba 7 ndo aliniombea nikapata hii kazi.
Ndio.
Nilisimamishwa Dar es Salaam, lakini hapa akaja akaniombea nikapata.
Kwa hiyo hata hii hapa mimi nikutamkia ukaajiriwa.
Ulinitamkia pale nyuma na nilishatoa ushuhuda kwamba
kumbe ulishatoa ushuhuda kwamba
uliniambia kwamba utaenda kupata kazi na haitakuwa ngumu kama ile uliyokuwa unafanya Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo tukaambiwa kwamba maana mshahara sasa hivi tunalipwa 300,000.
Ndio.
Wakasema kwamba wanahitaji kutuongeza iwe 500,000. Kwa hiyo kuna majina atakaoenda majina 10 Dar es Salaam kwa ajili ya watu kuajiriwa, lakini wengine watakaoona majina yao hayajaenda watakuwa
Sasa usikilizie huko pale, alafu chakula inatakiwa kuongezeka, alafu eti unatakiwa utoke. Utasikiaje hiyo?
Bye.
Hiyo 300,000, 500,000. Alafu sasa inatakiwa wachache wapate hiyo hela. Imani lazima iongezeke. Alafu
basi mimi nikanyamaza, nikasema mimi nitakuwa wa kwanza. Askari mwingine akaniambia unajiaminisha nini? Nikamwambia Mungu ninayemwabudu ndio atakayenifanya nitakuwa wa kwanza. Nikatoka kaenda ofisini saa ya kunywa chai, maana tuna mahali tunanywaga chai. Nilipofika akaniita nani afisa utumishi. Akaniambia una habari kwamba kuna barua zimetoka kuchukua? Nikamwambia mimi sina habari. Akaniambia basi uje ofisini. Akaniambia hivi wewe tangu umeokoka unaabudu wapi? Nikamwambia mimi naabudu kwa baba mmoja ni tishio.
Tishio.
Yule bwana ni tishio.
Yule bwana ninaye abudu kwake ni tishio. Yaani anaongea hivi.
Wakasema maana kweli mimi nilikuwa nakunywa pombe.
Wewe
nilikuwa nakunywa pombe, naweza nikanywa keibanti labda 2 hata kwa siku. Na niko kwenye kazi yangu.
Ndio.
Kweli kabisa. Nilikuwa nakunywa pombe kali nyingi sana. Sasa nilipowaambia siku ile nilipoombewa hapa nikawaambia nimeokoka. Wakaniambia tunakupa wiki moja.
Utarudi tu kwenye
utarudi, maana kule tunapata pombe za bure zingine. Wakaniambia tunakupa wiki moja. Wiki ikaisha, mwezi ukaisha, wakasema unajua ana ameokoka kweli.
Okay.
Sasa juzi walipoenda kutoa nani matokeo, akasema kuna sifa za watu wanaotakiwa wabaki. Wakaanza kuhesabu sifa za watu wabaya. Wakaanza kuhesabu wengine waliokuta na barua tangu wafanye kazi nini na nini. Wakafikia kwangu. Wakasema ofisini mkuu wa chuo anasema kwamba wakati yani wewe uko makini na kazi yako, unaingia muda unaofaa na unatoka muda unaofaa. Kipindi kile ulichokuwa unakunywa pombe, ulikuwa unafanya kazi vizuri. Sasa hivi ndio umekuwa tishio. Nikamuuliza yule nani, nikamuuliza afisa utumishi, wanajua nimeacha pombe nimeokoka? Akasema ha, wanajua siku nyingi, maana wamekuona umebadilika sana.
Ndio.
Umeona? Basi nikamwambia namshukuru Mungu, maana si mimi, ni yule nabii, maana mimi nimeenda makanisa mengi.
Hata Mama Inoti anajua na Mapendo. Tumeenda makanisa
Mama Inoti, hebu nipungie.
mengi na sijawahi kubadilika kama nilivyobadilika hapa.
Mmezunguka eh? Come on, come on, come on. Hapa ndio mahali pa kubadilika kwa jina la Yesu.
Power.
Hapa kuna mabadiliko yako kwa jina la Yesu.
I receive.
Mabadiliko ya kiroho ya kimaisha yako hapa kwa jina la Yesu.
Pokea.
Jesus.
Yeah, power.
Kwa maana mimi kwanza pale chuo cha misitu nilikuwa niko na bosi ambaye alikuwa rafiki yangu. Alikuwa ananipa hela saa ingine 500,000, 700,000, alikuwa ananipa 300,000, ananipa. Lakini tangu nilipoingia hapa nilimkataa kwa jina la Yesu.
Yeah.
Mama na nuneke produce na maradoso.
I receive.
Ila alikuwa ananitishia, hata juzi ameniandikia meseji akaniambia ataniua. Hata juzi tulipokuwa hapa mtumishi amesema kwamba fungueni simu mtapata hela. Alinitumia meseji akaniambia, huyo Mungu unayemwabudu ukae ukijua kwamba iko siku maisha yako yatakuwa hatiani, kwa sababu wewe huwezi kuniaibisha, mimi ni mkubwa wa serikalini na huwezi kuniacha hivi, nitaficha uso wangu wapi?
Oh.
Nikamwambia mimi wa kwangu nimeuficha kwa Yesu.
Na wewe tuongelea kwa Yesu. Mwambie jirani yako na wewe kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Kwa hiyo anataka afiche uso wake kwako.
Anataka yeye mimi nibaki niendelee kukaa naye afiche uso wake kwangu, lakini mimi wangu nimeuficha kwa Yesu na nimemwambia mimi misitu sitaki.
Yeah. Power. Jesus.
Kwa hiyo mimi nimeokoka tangu nilipoombewa hapa, sijarudi nyuma, lakini namshangaa Mungu, kwangu chakula kimejaa jamani. Nasaidia majirani mpaka wanashangaa.
Oh.
Na chakula na kila kitu, ndizi shambani, yani nina vitu vya ajabu.
My God.
Siku moja hata mkitembelea kwangu yani mtashangaa.
My God.
Jamani.
Kweli kabisa. Na nina watoto 4, mmoja na miaka 20, mwingine na miaka 17, na mwingine na miaka 12, mwingine na miaka 7.
Yeah.
Jamani.
Yes, Daddy.
Unajua mtu akibarikiwa unamwacha hivyo hivyo, sio na hivyo eh?
Yeah.
Sijui tutoke baadaye tufanyie huko kwake leo.
Na siku niliyokuwa namtolea Mungu, nilimtumia mtumishi wa Mungu na nilimtumia mtumishi wa Mungu sadaka mara 2 kwenye simu. Nimeshamtumia, nilituma 70,000, nikatuma tena 70,000 na nikatoa hela ya kujiunga partner mara 2 nimetoa, nikamwambia mtumishi nimetuma kwenye nani, kwenye simu, na nikaongea na mtumishi na nitaendelea kumtumikia Mungu.
Partner. Ndio.
Ikimpendeza Mungu, mwezi wa 8 nitamtolea Mungu sadaka kubwa sana kabisa.
Hivi umejiunga partner eh? Si umejiunga partner kabisa.
Na lakini niliandikwa jina na Joshua, lakini mchango wangu napitiza kwako kwa sababu kuna siku za Jumapili naingia kama Jumapili hii inayokuja ya partner mimi naingia kazini.
Najua kabisa. Oh yeah.
Kwa hiyo
Na sasa hivi pesa hata partner manake ni sema. Hey.
Yeah.
Oh my God.
Oh my God.
Mungu wa madhabahu hii. Yule mama alianzishaga ile yuko wapi? Ah, ni huyo eh. Anasema Mungu wa mahali hapa
Anaishi.
Hebu iambie hii madhabahu jamani, dumu milele.
dumu milele katika jina la Yesu.
Safi sana. Haya, Mungu akubariki mwanangu. Endelea kushine. Endelea kuwapigisha, kuwaburuta.
Amen.
Huyu hapa.
Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiukweli Mungu wa hapa ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu aliyeshangaza.
Oh.
Sijawahi ona Mungu kama huyu.
Oh.
Oh.
Sijawahi ona Mungu kama huyu.
Oh.
Nimeteseka na kifua kwa miaka 3.
Kifua miaka 3.
Ndio. Nimetembea kwa watumishi kama wanne, kifua kiponi jamani.
Kifua kipo ni mama profeti.
Jumanne, Jumapili
Ndio.
Nilikaa hapo nilipokaa leo. Kiukweli nilikuwa naumwa sana kifua na kohoa vibaya mno. Na nilikuwa naumwa na kichwa, siwezi hata kugeuza kichwa. Nikiwa nimekaa hapo, mtumishi alinisogelea. Aliponisogelea nilisikia kitu kimenipiga hapa kifuani.
Kwenye kifua.
Niliacha kuumwa na kifua na kichwa kiliacha saa hiyo hiyo.
Saa hiyo hiyo.
Ndio.
Sijakuombea hata nimepita tu hapo.
Umepita tu.
Ikakupiga hapo.
Ikanipiga hapo hicho kitu. Sijaumwa tena, sijakohoa tena.
Kama Petro, haleluya.
Kama Petro na Yohana.
Hujapona mpaka sasa usikii.
Nimepona mpaka sasa sisikii.
Usikii.
Sisikii kifua tena.
Miaka 3 unatembea na unaombewa lakini haijapona.
Miaka 3. Kwa watumishi mbalimbali.
Oh. Oh, yo, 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 yo.
Na lingine nashuhudia Mungu hapa anajibu.
Ah.
Sisi tunaishi Monduli.
Ah.
Mume wangu alipata ajali ya gari mbaya sana.
Ndio.
Alikuwa akitoka kazini jioni.
Ah.
Aligonga na gari, mguu ukavunjika mara mbili.
Ah.
Alipoenda kwenye x-ray mguu ulionekana umepanguka katika vipande vidogo vidogo.
Ah.
Nikapelekwa Seliani, nimelazwa miezi 2 nikiwa Seliani.
Ah.
Kipindi hicho mvua ilikuwa inanyesha, inanyesha asubuhi, nikienda hospitali narudi bado sina hata nauli.
Ah.
Tulienda hivyo hivyo mpaka tukatolewa hospitali, akaletwa nyumbani, maana alikuwa amefungwa antena za nje, antena 7.
Ndio. Ndio.
Tukaja nyumbani, amekaa kama wiki 2, zile antena akatolewa, akafungwa POP.
Ah. Ah.
Tumekaa karibia mwezi mzima, mguu yani usiku halali, ni analia usiku kucha, yani analia kila siku.
Ah. Ah.
Jumapili nilipokuja hapa nikachukua maji ya birika, ndio nikasema, nikaondoka nikaenda nyumbani, nikamwambia Mungu ana 7, ninaomba nionekanie, maana unaona ninavyopitia mateso, napitia shida, silali usiku na mchana.
Aha. Maji ya birika. Eh. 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 Woo! Oh.
Nikachukua ile maji nikamwambia mume wangu naomba unywe, akanywa.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikasema Mungu ana 7, naomba uonekane usiku wa leo juu yetu, maana tumeteseka kwa miaka mingi. Alipokunywa hayo maji siku hiyo mume wangu alilala usiku kucha,
Yeah, yeah, yeah. Oh my God.
alilala mpaka asubuhi. Nimeamka saa 12, wa kawaida tunaamka kuomba saa 11 kwanza tukaomba. Nikamuuliza vipi unasikiaje, maana leo mbona hata hujajigeuza? Akasema kwa kweli sijawahi kuona uponyaji kama huu.
Malaka pradise. Hey, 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 hey. Maji ya birika hiyo.
Basi na mimi nikamwambia kule kanisani wanaimba Mungu wa mahali hapa anajibu, na mimi leo nitakuimbia Mungu wa namba 7 anajibu.
Powerful God, God of answer, I God of answer, the God of provider.
Akasema ngoja nikupigie leo. Huyu Mungu kule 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 ambaye amekujibu mpaka hapa, nitakupigia pambio. Haya ya ya ya. Ukaanza kuweka pambio lako hapo.
Nikaanza kumwimbia Mungu wa namba 7 anajibu, Mungu wa mahali pale anaponya. Mungu mume wangu akasema kweli mke wangu, mimi naomba nikipona, kwa sababu sisi tuna gereji yetu Monduli juu, naomba nikipona mimi nitaenda kwa namba 7 nikawatengenezea magari mpaka siku ya kufa kwangu.
Oh. Oh. Mm. Mm.
Maana
Oh. Hujasikia. Sikia, hebu rudia.
alisema naomba nikipona huu mguu, maana mimi ni fundi, mume wangu ni fundi wa matrekta na ni fundi wa mashine za ngano.
Mm.
Alisema hivi, naomba maana kwa sasa sina hata shilingi ya kukupa mke wangu upeleke sadaka, hatuna hata mia, lakini naomba Jumapili unapoenda, ninaomba uende kwa imani tu mama, maana sina hela ya kukupa utoe sadaka, ila mimi nitajitoa nikipona, naomba nitaenda kutengeneza magari ya namba 7.
Mm. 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 Oh. Mm. Yeah!
Welale, ziwelale, ziwelale.
Kwanza Alhamisi alinituma nije hapa ili Mshike huo mguu. Nikakuta uko bize. Nikachukua namba kwa watumishi nikaenda nayo nyumbani. Nilipofika nikampa hiyo namba, akaanza kupiga simu yako ilikuwa bize sana, kila akipiga tu simu iko bize.
Ndio.
Akaniambia sasa, kwa sababu simpati mtumishi, naomba uende tena Jumapili ambayo ni leo kwa imani, maana asubuhi ameniamsha asubuhi asubuhi. Akaniambia naomba tena uende kwa yule mtumishi, mwambie akuguse akushike mkono uje unishike, mimi najua ninapona kwa jina la Yesu.
Haya, mpe huyu mic, mpe huyu. Shika mkono. Leta huku. Namuona mume wako amepona. Ameshapona.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Ameshapona.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Ameshapona. Naona karibu pale kuna nyumba slope ambaye imepauliwa alafu imekandikwa na kwa inaitwaje ile udongo, vumbi ambayo iko karibu na nyumba yenu. Naona anatokea hapo, anatokea mtu anamshangaa, anatoka kwenye kile kanyumba, anapotoka. Naona anatoka mwenyewe, naona anatoka mwenyewe. Kuna mtu kuka slope fulani ambayo iko karibu na kwenu. Naona ka slope. Naona ambayo anaishi bibi fulani, anaishi mama fulani, mzee mzee. Naona anatokea anashangaa. Anashangaa kwa sababu namuona. Leta huku. Namuona mume wako amepona. Ameshapona.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Ameshapona.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Ameshapona. Naona karibu pale kuna nyumba slope ambaye imepauliwa alafu imekandikwa na kwa inaitwaje ile udongo, vumbi ambayo iko karibu na nyumba yenu. Naona anatokea hapo, anatokea mtu anamshangaa, anatoka kwenye kile kanyumba, anapotoka. Naona anatoka mwenyewe, naona anatoka mwenyewe. Kuna mtu kuka slope fulani ambayo iko karibu na kwenu. Naona ka slope. Naona ambayo anaishi bibi fulani, anaishi mama fulani, mzee mzee. Naona anatokea anashangaa. Anashangaa kwa sababu namuona.
My Lord, my Lord, my Lord.
Sinoga, sinoga.
Siwela,
Sinoga, sinoga.
Siwela, Siwela.
Ziwelale. Ziwelale. Kwenye tumbo, atoke kwenye biashara, atoke kwenye shule, atoke kwa watoto wako. Atoke. Tena kuonekana kwa jina la Yesu.
Oh my God, my God.
Kadi nyekundu leo. Kadi nyekundu leo. Kadi nyekundu leo. Hiyo huzuni inaenda kutoka kabisa. Na yale mambo ya huruma iliyoko ndani yako, naona anakuwa na huruma fulani, anakuombea jambo. Yaani wakati huyu anafunguliwa na moyo wa Mungu akihuruma ukampiga. Kwa anasema Mungu hata moja asiondoke leo. Makaparanasa praduse. Sheke peke paradu. Leleke teke padu. Shiki kiki kiki kuku. Jesus. Ah. Hey, bado ni wengi eh? Unajua kitu ninachosikia? Nasikia upako ambao haupingiki na chochote. Nasikia upako ambao haupingiki na chochote. Kuna mwingine nimewahi kumtamkia kupata, wale ambao nimewatamkia wapate wachumba wa nguvu. Wako wapi? Kimbia. Kuna watu niliwatamkia wapate wachumba wa nguvu na wamepata. Mwingine wamepata waziri, mwingine mbunge. Unajua nilisema usiolewe na mtoto wa kiume, olewa na mwanaume. Jitu. Sio mtoto. Mtoto wa kiume. Mwanaume. Kimbia huyo. Kuna watu niliwatamkiaga na wameshapata vitu. Kimbia. Okay, kuna ile mwingine amepata ni mzungu, sijui mzungu. Kupata ni mzungu. Mzungu.
Power of angel is here.
Wewe dada ambaye umepata mzungu njoo hapa. Kimbia. Njoo mwanangu, mzungu. Na watu niliwaombea.
Kulia. Kwenye line ya kulia yuko upande huu. Safu namba A. Njoo kama umewahi kuombewa ukapata mzungu au ukapata mahusiano fulani na mzungu fulani hivi. Kwa hiyo mnawasiliana sijui kwenye WhatsApp, kwenye mitandao. Lakini ndio huyu au ni huyu au kimbia.
Yeah.
Zinagaza ziwelale.
Ziwelale.
Zinagaza ziwele.
Ziwelale.
Zinagaza ziwele.
Ziwelale.
Haya, njoo mama. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Unataka nani?
Yes.
Njoo. Kuna nini kimetokea?
Hapa nimekuja mara kama 4 hivi.
Mara 4.
Ukawa unaombea nikawa nakuwa mnyenyekevu.
Oh, jamani.
Ndio. Ni kweli.
Kuna kitu kina
Anaingia Tanzania kesho, kesho kutwa.
anaingia Tanzania, anatoka nje. Ni jamaa mweupe mweupe? Ni mzungu?
Ndio.
Kutoka nchi gani?
Texas.
Texas, kule Marekani.
Ndio. Ndio.
Come on. Wala
The powerful God.
aje na hakuna usumbufu tena, ukapate kubarikiwa moja kwa moja.
Amen.
Akija ni moja kwa moja nimekuunganisha naye.
Yes.
Tena nataka uende Texas.
Amen. Napokea nabii.
Nataka uende Texas. Ili siku nikija huko kuna mtoto huko Marekani kule maana nakuja.
Napokea nabii.
Wewe nenda mwanangu, nenda. Nenda kakae pale, nenda kakae pale pale. Subiri alafu uende Texas kwa jina la Yesu.
Yeah.
Mama mkwe ataharibu, hakuna mtu atakayeharibu uhusiano wenu.
Kwa jina la Yesu.
Moja kwa moja.
Yes, Daddy.
Mambo ya Texas kule.
Uko.
Mimi naomba sijui mtaniandikia majina hao au mnasemaje? Waendelee. Haya, pokea, njoo. Anza tena hapo.
Shalom.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Twende kwa ufupi ili basi tuingie kwenye maombi. Twende dakika moja moja, moja moja.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Ndiyo mwanangu.
Maana nilikuwa nataka kutoa ushuhuda Jumapili fulani, nabii akazuia. Lakini leo nilisema nitang'ang'ana mpaka kieleweke.
Yeah.
Nakumbuka kuna siku nilikuja mahali hapa nikawa nimeenda kumuona nabii ofisini. Nikamwambia nabii nilikuwa nahitaji mafuta kidogo ya upako.
Ndio.
Akaniambia mwanangu nenda katafute chupa nije nikuwekee. Huwezi amini nilikuwa natembea lakini sikujua nilikuwa nimefungwa na nini.
Oh.
Mwanaume aliyekuwa amenioa alinitupia pepo wa ajabu, mimi nikawa nikitembea najiona mimi ni binadamu lakini sikuwa binadamu. Lakini nawashukuru wana maombi walioweza kuona hitaji langu.
Hebu wana maombi kwa wako wapi jamani? Apunge hata hivi hivi. Wana maombi.
Akiongozwa na Mama Sara.
Oh yo, yule pale.
Mwana maombi wa kwanza aliweza kunifungua ni Mama Inoti. Nakumbuka siku tuliopanda mlimani, nilikuwa naomba kwa uchungu sana.
Ndio.
Akanishika mkono akaniambia usikate tamaa mama, Mungu yupo pamoja na wewe.
Oh.
Niliendelea kumsihi Mungu nikamwambia Mungu, ninaomba ukatimize lile agano ambalo nilikuwa nimeahidi mimi na wewe chini ya madhabahu. Nikaondoka nikarudi mahali hapa. Niliporudi mahali hapa, Mama Sara akaniita.
Huyo pale, yule pale.
Akaniambia, wewe ni mdogo wangu, kuna kitu nataka nikuambie, lakini kila nikikuangalia Jackie na kuogopa.
Oh.
Nikamwambia usiniogope kwa sababu mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na jinsi nilivyo ndivyo Mungu alivyoniumba. Kwa hiyo unatakiwa uniambie chochote utakachokiona juu yangu. Mama Sara alinieleza mambo makubwa sana. Niliumia nikasikia uchungu sana moyoni mwangu.
Oh.
Nilirudi magotini nikamwomba Mungu rehema kubwa sana. Kwa sababu mwanaume nilikuwa naishi naye nilimpenda kutoka moyoni. Lakini kumbe yeye alikuwa amevaa roho ya chui. Tunaishi na wanaume kama wanaume, lakini wanaume wengi si wanaume. Nyie akina mama mnatakiwa mrudi miguuni. Nikatoka hapo nikamwambia Mungu, nimesahau kazi niliyokuwa naifanya. Itanibidi nirudi miguuni pako kwa rehema kwa muda mrefu. Niliingia kwenye maombi ya toba kwa mfungo. Nikamwambia Mungu, nahitaji karama zangu zote zirudi. Ninahitaji kibali changu kirudi. Nakumbuka siku ya Jumatano nilikuwa nimekaa nyumbani. Ninajiandaa kwa ajili ya kuja ibadani. Mtoto wa mamangu mkubwa alinipigia simu akaniambia, Jacqueline, uko wapi?
Nikamwambia niko nyumbani mdogo wangu, lakini najiandaa kwenda ibadani.
Ndio.
Akaniambia wewe mama wa ibada, mbona hizi ibada zako zinazidi?
Imezidi ibada.
Nikamwambia sitaweza kuachana na Mungu, bora niachane na mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Nikaja hapa kanisani nikakaa nikazima simu, sikutaka hata mawasiliano na mtu. Kumbe alikuwa ana jambo zuri kwangu, lakini mimi sikujua. Kesho yake asubuhi akanipigia simu akaniambia, dada Jackie uko wapi?
Oh.
Nikamwambia niko nyumbani nafua. Akaniambia airisha hiyo kufua.
Acha.
Nikakaa chini nikamwambia Mungu kuna nini? Mungu akaniambia nenda. Nikanyanyuka mimi nikapiga hatua ya kwanza, nikamwambia Bwana Yesu, sijaomba, naomba nirudi nikapige magoti. Nikaingia ndani kwangu nikamwambia Mungu, kama kuna kitu anaenda kunifanyia, ninaomba ujitukuze, na kama ni uadui, Bwana Yesu naahirisha, mimi sitaenda. Basi nikiwa pale ndani nasikia tu msukumo, nyanyuka nenda. Nikamfuata nikamfika mahali alipo. Akaniambia, Jacqueline, unahusika na biashara gani? Nikamwambia mdogo wangu, mimi nahusika na mambo ya saluni. Asilimia kubwa nimejiunganisha na mambo ya saluni.
Ndio.
Ukinitoa kwenye saluni ukanipeleka kwenye mambo mengine unaniumiza. Kwa hiyo bora unisaidie, kama unataka kunisaidia nisaidie pale pale. Akaniambia dryer linauzwa shilingi ngapi? Nikamwambia dryer automatically ni shilingi 400,000 na dryer za kawaida ni shilingi 200,000.
Ndio.
Akaniambia ni dryer gani unaloona linakufaa?
Ndio.
Nikamwambia dryer nzuri ni automatically ndio nzuri.
Ndio.
Akaniambia twende dukani. Sikuamini, nililia.
Mungu wa mahali hapa anajibu wewe. Mnatembea anakwambia ni hili au hili.
Wapendwa, mimi sikuamini. Kwanza nilibaki nikimwangalia. Unajua umzaniaye siye, kumbe ndio anaweza kukusaidia. Mimi nina ndugu zangu wengi ni matajiri, familia yetu sisi sio maskini, lakini wana uwezo wa kunifanyia chochote kile.
Naona sasa.
Lakini yamkini Mungu alikuwa ameacha hivyo kwa sababu Mungu anaweza kukupitisha kwenye jambo, yani Mungu anaweza kukupitisha kwenye jaribu.
Ndio.
Tulia na lile jaribu, huwezi kujua Mungu ana mlango gani wa kukutoa. Mimi nikaenda naye dukani, tukaenda duka la kwanza. Nikamwambia mimi sijaipenda hii dry. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia tuende kwenye maduka ya Benson.
Ndio.
Nikaenda naye mpaka kwa Benson. Nikakaa nikatafuta, yaani kote naendelea kwenda naye. Kuna kitu nikawa namwambia Mungu, kweli kuna siku uliniahidi, nikawa nimeota ndoto niko saluni ya kwangu mwenyewe. Lakini ile ndoto mimi nikaipuuzia. Nikamwambia Mungu, nimekumbuka ile ndoto ulionionyesha siku moja. Nadhani ndio inakwenda kutimia. Tukafika dukani kwa Benson. Akaniambia umeona bei za dryer? Nikamwambia ndio nimeona. Unataka lipi? Nikashika dryer nikamwambia mimi nataka hili. Akaniambia itabidi nikununulie dryer moja, nikununulie blow dry moja, nikununue pasi moja, nikununue. Kwa hiyo nimenunuliwa vifaa vyote vya saluni aina kama 5. Akamaliza akaniambia kingine kinachotakiwa ni nini? Nikamwambia bado kuna kitu hujaninunulia. Akaniambia kitu gani? Nikamwambia mimi nataka ukaninunulie sinki la kuoshea wateja, nitawaoshea kwenye nini? Akaniambia twende dukani.
Twende.
Tukafika dukani nikaangalia sinki, nikamwambia mimi sitaki hili. Nataka masinki yanayoenda na wakati.
Yeye anataka dada akija hapo sijui nani asianze kuleta mapicha picha.
Maana kuna masinki ya kumuinamisha mteja anakuwa anaumia shingo. Lakini kuna masinki ya kuegemeza shingo unakuwa unalala umeegemea.
Kwa hiyo wewe ni mtaalamu kwenye mambo ya kutengeneza nywele.
Ndio. Basi
Utahangaika tena. Ukitaka mambo yako makeup nzuri iko hapo.
nilipomaliza akaniambia kuna kitu kingine umesahau. Nikamwambia bado hujaninunulia rollers. Akaniambia rollers ni unataka kiasi gani? Nikamwambia nataka hata ikiwezekana dazani 6. Akaniambia dazani 6 unajua bei yake? Nikamwambia wewe twende, si umeamua kujitoa, twende. Basi wakati naendelea kutembea naye nikawa namwambia Mungu, kumbuka ahadi yangu mimi.
Kila kitu itimie leo.
Kila kitu naomba kikatimie leo.
Jamaa anasema ase bado iti.
Maana nakumbuka baada ya Mama Sara kunipa yale mafuta, aliniambia Jackie, nakuambia kila kitu kwako kitarudishwa.
Oh, jamani.
Wateja waliokuwa wamenyang'anywa na marafiki watarudishwa.
Mpige makofi Mama Sara jamani.
Nilimshukuru sana Mama Sara kwa sababu mimi alikuwa akiniambia habari ya mkesha. Mimi ni mtu mmoja ninayependa kukaa kwenye miguu ya Mungu wakati wa mkesha sana.
Wewe naona unakuja unakesha naye.
Nakuja na kesha naye. Saa nyingine mimi nasahau hata sweta, namwambia haijalishi, mimi nitakesha hivyo.
Najua yule anakeshaga hapa. Yuko wapi yule mwingine? Leo hajaja. Yaani wana Kuna mama wale wawili watatu na kijana. Kwa yule kijana mafuta ile.
Mama mmoja naye yule pale mlangoni.
Okay. Kuna mwingine. Yeye huyu hapo, huyu hapo. Yaani na wanangu kama wanne watano hapo hapo kila siku anakesha.
Mimi nikawa napenda kuja kwenye mkesha wapendwa wa Mungu. Nawaambia hivi, msidharau mkesha. Kama una nafasi, njoo kwenye mkesha. Kuna kitu Mungu anafanya siri kubwa sana kwenye mkesha.
Ni kweli.
Wewe unaweza ukakaa tu nyumbani ukawa unaomba kawaida. Usikubali kuomba kikawaida. Kubali kupambana kama nabii anavyopambana hapa. Kwa nini unaomba maombi ya kawaida?
Oh.
Mwambie Mungu achilia, nipe kibali. Nipe kibali cha kupambana. Usikubali kupambana kikawaida.
Ndio.
Kubali kudai haki zako mbele za Mungu.
Hallelujah.
Mwambie Mungu nipe haki zangu. Haki zangu ziko wapi? Pambana. Kasirikia ile hali. Mwambie Mungu, hii Mungu sio maisha yangu. Haya si maisha yangu ninayoishi. Mimi nilichafukwa. Wakati nikiwa nimefungwa ndo nilijua kwamba Roho Mtakatifu ana hekima. Nilichafukwa mpaka majirani wakawa wanasema huyu dada labda anachanganyikiwa.
Maana unaongea usiku, unaongea wow.
Sijachanganyikiwa. Niliingia kuzimu na miguu yote miwili. Nikamwambia shetani, nataka nafasi yangu, nataka.
Unaichanganya. Toka.
Kama ulichukua utairudisha leo. Nikamaliza nikaingia kwa malkia wa kuzimu anayepambana na wanawake. Nikamwambia umeiba sura yangu, irudishe.
Yeah. Kwa hiyo akakununulia vile.
Vile vitu vyote nikanunuliwa. Haki zangu zote zikarudishwa.
Ndio.
Huwezi waamini kesho mpendwa. Nina vichwa vya kusuka, sijui kama nitavimaliza. Donyo sambu. Sijui kama nitavimaliza.
Umeanzisha, umeshaanza.
Saluni sitafungua Ngaramtoni.
Ndio.
Maana ameniambia sitaki ufanye kazi Ngaramtoni.
Ndio.
Nataka ufanye kazi mjini uweze kutoka kimaisha.
Utoka hapa hapa chini eh?
Ndio.
Sasa wewe yani unajua natakiwaje? Lazima uamue. Kama wanasemaga sijui ni wapi kule, ni China, sijui ni Tokyo kule Japan, Marekani. Hapo ndio tunataka tutupige na sisi. Hapa hapo huyu dada anasema si hapa mjini ndo anasema ndio center. Hapo hapo taenda hapo tutabanana hapo. Kitaeleweka hapo.